Tukiachana na hayo na kuelekea kaunti ya Bungoma ni kuwa Eliud Simiyu almaarufu Yesu wa Tongaren yupo huru. Hii ni baada ya hakimu Tom Mark Olando kutoa uamuzi kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha dhidi yake. Kama anavyoripoti Ian Keitani, Simiyu alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya mafunzo ya dini yaliyopotovu pamoja na kuendesha kanisa lisilosajiliwa.
Baada ya kusalia rumande kuanzia wiki iliyopita, hatimaye Eliud Simiyu almaarufu Yesu wa Tongaren wa kanisa la New Jerusalem yupo huru. Akitoa uamuzi wake, Jaji Tom Mark Olando aliashiria kuwa mahakama hiyo haiwezi kumzuia Yesu huyo wa kujitawaza baada ya maafisa wa upelelezi kukosa ushahidi wa kutosha.
There's no reason for keeping him in custody. The accused is therefore set free unless otherwise arrested for any legal cause. The police are advised to desist from harassing the accused or the suspect herein unless there's reasonable cause for his further arrest. So the file is closed.
Mawakili wake wakizungumza baada ya uamuzi huo, akiwemo George Wajackoyah aliyejiunga na kikosi cha mawakili wake Eliud Simiyu, waliwasuta maafisa wa upelelezi kwa kumkamata mhubiri huyo licha ya yeye kutokuwa na hatia yoyote.
Yeye hakuwa na makosa yoyote ya kuamini Mungu wake mwenye anaamini, na kwa hivyo leo umeshuhudia ya kwamba hata serikali yenyewe imesema ya kwamba hawana ushahidi.
Vilevile wanasiasa waliotaka Simiyu kutiwa mbaroni hawakusaza Wajackoyah akiwataja kama watapeli wakuu.
You see politicians, like recent remarks by politicians from Bungoma County, one of them who has been charged with murder, alluding that Yesu wa Tongareni must be arrested. Another one who is a sitting governor, who was alluding that Yesu wa Tongareni must be arrested. And another senator from Western, who also tweeted that this man must be condemned to death. For sure, where is this country? Yesu wa Tongareni hana chochote. Ningependa kuambia wale the men of God, wale ambao wana preach Kenya mzima, kwamba endelea kupreach. If you are a prophet, go preach. If you are a pastor, go preach. If there is a problem that has happened with one person who is still very innocent until presumed guilty, kule Mombasa, don't condemn others because of that one person.
Mkewe Simiyu almaarufu Nabii Benjamin hakuficha furaha yake akiwataka Wasamaria wema kuisaidia familia hiyo kuwasomesha wanao, kwani Yesu huyo wa kujitawaza hana uwezo wa kifedha.
Shukuru waheshimiwa wote ambao mmeweza kuwa upande wangu na kunisaidia katika hiki kilio, kwa maana Mungu mwenyewe alisema tupepeaneni misalaba. Ukiona mwenzako ako kwa shida usicheke, kwa maana hujui wewe nini nitakupata kesho. Lakini ombi langu, Yesu ameweza kuwaambia wasiwasi, ameweka wasi, yeye hana pesa na hana mali, mali yake ni ndevu mnayoiona hii na nywele. Hasa nawaomba tu uzao wa Yesu, ako na watoto wanane, mahali mlipo mkaweze kunisaidia sana sana katika elimu.
Ian Keitani, Look Up TV.